Naam, karibu tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya tiba asilia katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Dr. Mbewa. Nikukumbushe usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa masomo ambayo yatakuja katika chaneli hii kupitia Dr. Mbewa. Ni mimi mwenyewe Dr. Mbewa nayekuletea masomo, na hapo katika siku ya leo nimekuletea somo hili. Hayo mafuta, hayo ni mafuta ya Ngekewa na Ngaka Kuona. Haya mafuta ni mazuri sana katika mvuto. Kama unavyofahamu, ngekewa ni dawa nzuri sana. Ngekewa huyu mnyama ni mnyama mwenye bahati sana, ni mnyama ambaye ameadimika sana, lakini akipatikana huwa anakuwa na faida ya mvuto. Binadamu tunamtumia huyu mnyama kama mvuto. Huyu mnyama ukibahatika kukutana naye ukapata ngozi yake kipande kidogo, ukikitumia hicho kipande vizuri, ni mvuto mzuri sana katika biashara, mvuto mzuri sana katika maisha yako yote, utakuwa na mvuto. Na hapa leo nitakuelezea faida ya hayo mafuta ya ngekewa pamoja na ngaka kuona. Hawa ni wanyama wote ambao wenye bahati sana na wenye mvuto sana. Sasa utayatumiaje haya mafuta ya ngekewa na ngaka kuona? Ni mafuta kabisa original hayo, yanapatikana katika maduka yetu ya tiba asilia, yanapatikana Gongo la Mboto, yanapatikana pia katika duka letu la Mabibo. Utayapata haya mafuta na utayatumia katika mvuto, utayatumia ili uweze kuleta mvuto, kuongeza mvuto. Haya mafuta ni mazuri sana. Haya mafuta yanaongeza mvuto, yanaleta nuru, yanaondoa kijicho na husda za binadamu, yanaondoa mathuhari na mashetani mabaya. Haya mafuta yanaleta wepesi katika biashara. Biashara ambayo ni ngumu kutoka, ambayo biashara inachelewa kutoka kwa haraka, basi utatumia haya mafuta. Umeachwa na mpenzi, unataka kumrudisha mpenzi wako, basi utatumia haya mafuta. Ni mafuta mazuri sana, mafuta ya mvuto. Haya mafuta ni mazuri sana kwa biashara, biashara ambayo inachelewa kutoka, utatumia haya mafuta, utatumia kwa kupakaa, utatumia haya mafuta, utatumia kwa kuchoma. Utadondoshea kidogo kwenye kitezo au kwenye moto ambayo umeshauandaa. Utachukua hayo mafuta yako, mengine utakuwa unapakaa asubuhi na jioni, mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni mpaka yanaisha. Utakuwa mengine unayachoma na unanuizia kulingana na biashara yako unavyotaka iwe au mambo yako unavyotaka yawe, maana haya mafuta huwa yanarahisisha jambo ambalo ni gumu kuwezekana, ambalo jambo haliwezekani. Huenda kuna mtu unamdai au kuna vitu unafuatilia, kuna kazi unaifuatilia, unaona inakopo inasumbua, basi haya mafuta utakuwa unapakana unanuia. Maana dawa za mvuto bila kunuia haujafanya lolote, utakuwa umeenda umefanya kazi ya bure. Lazima unuizie, ujue unanuia kitu gani katika hiyo dawa, katika hayo mafuta unanuia kitu gani na ili ikakusaidie upande gani. Naam, ni Dr. Mbewa katika Tiba Asilia. Namba zangu za simu ni 0783 73 57 92 au 06 26 10 40 51. Karibu madukani kwetu Gongo la Mboto pamoja na Mabibo, tunapatikana huko kote. Tutawasiliana na utajua unasaidiweje. Ushauri ni bure kabisa, lakini haya mafuta ndio somo kuu la leo. Hayo mafuta ni mafuta ya ngekewa na ngaka kuona. Ni mafuta mazuri sana haya mafuta. Mafuta haya ni mazuri sana katika tiba. Na ukumbuke tu haya mafuta pia yana uwezo wa kuzuia chuma ulete. Kama upo kwenye biashara yako, unahisi kuna mambo yanaendelea katika biashara yako, hela uelewi zinakuendea ni wapi, utachukua hayo mafuta utadondoshea humo ndani, ama utapigia deki na mengine utadondoshea kwenye moto na utakuwa unanuia ili kuondoa hiyo chuma ulete ambazo unaona hela zako uelewi zinakwenda wapi katika biashara yako, au biashara yako haitoki. Utatumia hayo mafuta kama yalivyoelezewa, na hata ukienda kununua utakuta yameelezewa vizuri. Mimi nimetoa somo ili ukanunue hayo mafuta utumie yakusaidie. Kama utayapata kwenye maduka ya asili utumie yakusaidie. Ni mafuta mazuri sana na hayana gharama kubwa sana. Ni mafuta mazuri sana katika mvuto. Shukrani sana, nikutakie utendaji mwema wa kazi. Asante.